Salaam.
Katika kusherehekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, shirika la Care International mkoani Kigoma limetoa bajaji 11 zenye thamani ya shilingi milioni 44 kwa vijiji 11 vya wilaya za Kigoma na Kasulu, ikiwa ni usafiri wa dharura wa kuwapeleka katika zahanati, vituo vya afya na hospitali, hasa kina mama wajawazito wanapohitaji huduma za afya, ikiwa ni pamoja na kujifungua. Meneja wa shirika hilo mkoani Kigoma, Fronsia Kikwesha, ameutaja usafiri huo wa dharura kwamba ni moja ya jitihada za kutekeleza lengo la tano la milenia la kupunguza vifo vya wanawake wajawazito wakati wa kujifungua.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Kanali mstaafu Joseph Leon Simbakalia ndiye amekabidhi funguo za bajaji kwa wenyeviti wa serikali za vijiji vya Mwali wilayani Kasulu na Pamila wilayani Kigoma kwa niaba ya wenzao. Meneja wa shirika la Care International Flozia Kikwesha amesema kuwa bajaji 4 zimetolewa katika vijiji 4 vilivyopo wilayani Kasulu na bajaji 7 zimetolewa katika vijiji 7 vilivyopo wilayani Kigoma.
Inaonyesha kwamba wakina mama wengi wamekuwa wakijifungulia majumbani na hivyo kuweza kupata matatizo mengi yanayotokana na uzazi na hata wengine kufa.
Msaada huu kwa njia moja ama nyingine utawasaidia kina mama katika masuala mbalimbali, hasa swala zima la kusafiri kwenda katika maeneo ya huduma za afya. Akiwahutubia wananchi, mkuu wa mkoa wa Kigoma Kanali Simbakalia amewataka wanaume kutafakari ni kwa kiwango gani wanachangia ustawi wa maisha na maendeleo ya wanawake na kwa vipi wamekuwa ni kikwazo cha utoaji haki stahiki kwa kundi hilo.
Tutafakari ni kwa kiasi gani tunachangia katika mafanikio yao, lakini vile vile ni kwa kiasi gani sisi ni kikwazo, sisi ni tatizo la hao kina mama kuweza kwenda mbele. Wanapigwa majumbani, kina mama wanateswa, kina mama wanatelekezwa, kina mama wananyang'anywa kilichovunwa.
Akisoma risala, afisa maendeleo wa jamii wa mkoa wa Kigoma Azili Pakisonzela amesema matukio ya uonevu, ukatili na unyanyasaji bado ni mengi, lakini jamii haitoi taarifa kokote kwa sababu ya kukosa elimu na ujasiri wa kufanya hivyo.
Matukio ya kuwaoza watoto wa kike katika umri mdogo, wanawake kupigwa na hata kunyimwa fedha za matumizi nyumbani, baadhi ya wazazi kutokuwapeleka watoto wao wa kike shule na kutokuwalipia ada watoto wa kike waliochaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari katika mkoa wetu bado hayatolewi taarifa. Tunawaomba wananchi kufichua maovu yanayotendeka katika jamii yanayomnyima haki Mtanzania.
Mkoani Kigoma, maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yalianza kwa maandamano na utoaji vyeti kwa vikundi mbalimbali vya uzalishaji mali kimkoa yamefanyika katika uwanja wa Mwanga mjini Kigoma. Kutoka Kigoma ni Doto Elias.
Naam, zaidi ya ekari 500 za mahindi, mihogo na tumbaku katika kata ya Ndevelwa, manispaa ya Tabora zimeharibiwa vibaya na mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali. Mvua hiyo ilionyesha kwa takriban dakika 30 imeharibu mazao hayo na kuondolea uhakika wa chakula wananchi zaidi ya 7,000 kutoka kaya 270 za Ndevelwa ambao katika maisha yao hawajawahi kukumbwa na njaa. Taarifa zaidi na Nico Mwaibale kutoka Tabora.
Ni moja kati ya shamba ambalo limo ndani ya zaidi ya ekari 450 ambazo zimeharibiwa vibaya kwa mvua ya mawe. Shamba hili ni la mahindi, lakini pia kuna shamba la tumbaku zaidi ya ekari 100 na shamba la miogo ambayo yote haya yapo katika eneo hili la Indevelwa, manispaa ya Tabora. Afisa mtendaji wa kata Ndevelwa Ramadhani Matandula na diwani wa kata hii Selemani Maganga wanaelezea maafa haya kwa vile hajawahi kutokea.
Jumla ya kaya zilizoathirika na mvua hii ni kaya 270 za wakulima. Jumla ya ekari 452 za mahindi zimeathirika na kuna jumla ya ekari 147 za tumbaku zimeathirika ambazo hutegemei kuvuna chochote.
Kwa kweli hali ni mbaya. Tunaiomba serikali ya halmashauri ya manispaa ya Tabora, serikali kuu na vyama vya tumbaku tuangalie namna ya kuisaidia jamii yetu ya Ndevelwa, kwanza kwa chakula, lakini pili, wakulima wetu wamekopa pesa kwa ajili ya mazao ya tumbaku, zile pesa hazitalipika tena.
Hasani Kunguni na Rashidi Mzoka ni miongoni mwa wakulima ambao wamekumbwa na maafa haya katika mashamba yao na hawategemei kuambulia chochote.
Kwa ujumla wanakijiji wote tumeathirika, wakulima wote wa tumbaku.
Maisha yangu yote sijaona, ndo leo kuona hapa.
Majiwe paka kujaa muviwambaza hivi.
Mbunge wa Tabora mjini Alhaji Ismail Aden Rage naye akawasili eneo la maafa na kuahidi kupeleka taarifa hizo serikalini ili kuona namna ya kuwasaidia wananchi walioathirika.
Nimeahidi kwamba haraka iwezekanavyo tathmini hiyo ikiwa tayari niwasilishe makao makuu Dodoma, ili angalau wapate msaada wa chakula wa dharura, kwa sababu sasa hivi hawategemei tena kupata chochote kutoka katika ekari 450 za mahindi.
Ni kilio kikubwa kwa wananchi wa kata ya Ndevelwa. Ni mahindi, ni tumbaku, ni mihogo imeharibiwa vibaya. Kutoka hapa katika shamba hili la tumbaku kata ya Ndevelwa manispaa Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC1.